Mimi nimemwona Juto kule ametoka chooni na mimi sijaingia chooni hata. Bado hata sijaenda. Unaniambiaje mimi ndo nikasafishe?
Beba njoo kasafishe choo bwana, usilete makelele.
Nasafisha na safari miezi yangu ikisha naama.
Ama nenda na kutoka wewe nani mundani?
Naama. We mama una roho mbaya sana wewe. Sana hata kama na nyumba yako hii. Naama, haiwezekani.
Kasafishe bwana.
Tuchafua chafua mtu mwingine, mkaja mkanisingizie mimi. Naama.
Utajibeba.
Ukaishi bila hela yangu. Wewe mwenyewe unaishi kwa ajili ya kodi zetu.
Wewe una wazimu nini?
Wewe unafikiri ungejenga?
Bibi kasafishie choo kile mimi eh.
Ungejenga?
Usinichawie sasa hivi.
Naenda kusafisha, lakini kaa utambue kwamba unaishi kwa sababu yetu sisi.
Mwajuma.
Unapokea pokea vihela unanihujumu mimi.
Hivyo unanitafuta nini wewe mtoto wewe?
Na kutafuta vitu gani?
Kasafishe choo kile.
Roho mbaya tu.
Twende huko bwana, kasafishe choo changu mimi niingie.
Nasafisha na naama. Kwani nyumba iko moja?
Ah, kwa nini nenda bwana kasafishe.
Nyumba haiko moja.
Mtoto mchafu kama nini? Leo muangalie mimi.
Chafu umeingia ndani kwangu umeona?
Twende huko. Angalie. Mtoto mdogo mdogo, sio na watu wakubwa utatuweza.
Kalia roho mbaya.
Sisi ndio watu wenye mtaubi. Uulize uambiwe mama.
Unasababisha mdomo.
Hebu kasafishe choo mimi huko.
Kwenye nyumba zetu kama kama wewe.
Angalie.
Mmekalia roho mbaya tu.
Safisha choo angalia tunashinda hata kuingia ni sisi. Choo hicho hapo kwa juu leo unapata kiwewe. Umeenda kiwewe, choo hiki huku. Unaenda wapi?
Oya. Wewe jana umenifunga mimi na hamu na wewe.
Wapi wewe mwanangu huwezi.
Leo na hamu na wewe kishenzi, niambie mwanangu.
Jana kupiga supu.
Oya kama oya mwanangu faida.
Mr. Njeche nakupata kaka.
Kama kawa mwanangu. Niambie mwanangu.
Kama kawaida.
Fresh eh?
Alafu jana umenikimbia.
Ah, nimekukimbia wapi mwanangu?
Wewe una kesi.
Namuona Njeche mwanangu, Njeche achana nao hapa, washaanza masuala mademu hawa tayari hawa mwanangu.
Kama atembei. Ukimuona kama konokono kama twiga.
Mwana Mwanaidi.
Kasi na dawa.
Mwanaidi.
Unasemaje?
Mwanaidi. Bado hujanisamehe mama? Bado una hasira na mimi? Bado nasikiliza ni maneno ya watu mama? Kumbuka penzi letu kuna watu hawapendi kuona linaendelea.
Hivi una kichaa, si ndio?
Hapana.
Hivi kila unapokutana na mimi unafikiri mimi nawaza kuhusu mapenzi tu, si ndio? Nisikilize, nina mambo mengi ya kufanya. Hebu acha kunisumbua akili.
Mwanaidi. Naomba unisikilize.
Hem, niache bwana.
Umekwaje Mwanaidi, mbona unanitisha?
Shoga yangu, wewe acha tu. Nimevurugwa hatari. Kama ni chura basi kaingia kwenye maji ya moto.
We nawe kila siku unajipya. Haya, kimekukuta nini?
Si Mwalami huyu kanivuruga hatari. Ningekuwa na uwezo ningemtia kwenye chupa.
Wewe tena. Haya, yamekukuta yapi mapya? Maana wewe kwa Mwalami shogangu huambiwi wala usikii.
Shoga yangu, kuhusu Mwalami hilo liache. Nitajua nalimaliza vipi. Nisikutane na kizungumtishati na suti.
Nani tena? Maana naona leo unakalia wiki sholilo.
Silinjechele hili. Nisikutane nalo njiani huko likanishika. Nilivyonishika shoga yangu nikakataa. Mimi na mambo yangu kibao, lenyewe linawaza tu kuhusu mapenzi. Amenikera hatari.
Ningekuwa sikujui shoga yangu hapo sawa. Mimi yangu macho. Nitabaki kuwa mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji. Kazi kwako.
We naye mshoboko.
Unavojikutaga lefa wewe.
Hey!
Mbona
Chatisha mzee Njenje. Mbona hivi kitumbua taka kukitia mchanga?
Alafu wewe mama Shweka. Umenikuta leo niko ovyo, sina vyako mama Shweka. Lakini wewe unapenda puzi. Sema kwa sababu kamoyo kangu kako kwako. Wewe unajua usipindui.
Sasa mambo si ndo haya. Unajifanya unanipenda, unatakiwa uonyeshe vitendo.
Anyway, haina tabu. Sasa tu bwana, leo umenifumania mama Shwaka. Nachotaka ni jambo hili moja.
Jambo gani? Jambo gani?
Sasa muda jioni njoo kwenye baa yetu ile kubwa, tule vitu
Sasa utaniweza?
subutu. Mimi kutoa damu.
Sio nipige starter alafu gari ushinde kuendesha.
Mimi mzee Njenje, mimi nakutoa damu. Mimi niko vizuri. Sitako mama wewe. Yaani mama unaka shukrani. Yaani shukrani yako miaka mbali mbali mbali.
Sasa mimi shukrani nitakuonyesha kule. Alafu uweze mambo. Ukishindwa utanijua mimi kama Auntie May.
Wa nishindwe subutu huyu. Yaani uwa wewe mbuzi. Unaondoka hivyo. Yule katembea. Usisahau, sawa eh? Pale pale. Kutoa damu.
Mwenye friji bovu, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu tunanunua. Haya, wale chuma chuma tunanunua. Mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu, mwenye stendi bovu tunanunua. Wale tunanunua. Mwenye friji bovu, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu tunanunua. Haya, wale chuma chuma tunanunua. Mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu, mwenye stendi bovu tunanunua. Tunanunua. Mwenye friji bovu, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu tunanunua. Mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu, kompresa mbovu, sufuria mbovu tunanunua. Haya, wale machuma chuma tunapita, mwenye friji bovu, sufuria mbovu, kompresa tunanunua.
Marami, unanipita kama unioni.
Yaani akili yangu haipo kabisa. Nimechoka sana. Hapa tunapanga hesabu ya kwenda kula na nipumzike pia.
Pole, upunguze kazi ngumu.
Asante sana. Nitajitahidi kwa hilo, lakini si unajua kazi ngumu ndo zinanipa kuishi.
Lakini Marami, mbona lile swala limekuwa gumu sana? Utakuwa unakuja kwangu mpaka lini? Naomba unikaribishe kwako.
Hapa sio sehemu rasmi ya kuongelea hayo. Zaituni, wewe si unajua mimi nipo kazini. Alafu nilishakwambia yule mama na mwanawe wana mambo sana ya Kiswahili. Basi naomba nikapumzike.
Sawa.
Haya, wale machuma chuma tunapita, mwenye friji bovu, mwenye sufuria mbovu, mwenye kompresa mbovu tunanunua. Haya, wale machuma chuma tunapita, mwenye friji mbovu, mwenye kompresa mbovu, mwenye sufuria mbovu tunanunua.
Yangu kumficha kumficha kote sikamposti.
Wewe usiniambie.
Mpe. Hebu acheni habari zenu za kizamani kwanza. Mnamkumbuka Aisha rafiki yenu jamani, wote jamani?
Ndio.
Jamani, juzi kimemkuta kitu. Hadharani kadhalilika yule bibi.
Hosana. Tukifika tutaimba Hosana, Hosana. Nitaimba Hosana, Hosana. Mimi nikifika nitaimba Hosana, Hosana. Oh, wewe. Alafu kuanika manguo namna hii ni kuonyesha utovu wa nidhamu. Nitaimba Hosana, tutaimba Hosana, Hosana, nitaimba. Ah. Lazizi huyo nyonga mkalia maini, mwili wangu roho ya Mungu. Pale kuna watu au na kukubali ni zuia ndani.
Mume wangu, tangu asubuhi hatuna kitu.
Baya, niwauelezea kwa kitu.
Mbona huna huruma kwa watoto wangu?
Hao watoto wako mimi nimewafanya, nimewanyanyasa, nimewahi kuwapiga wanao. Sio unaongea tu. Wewe unajua mimi namna gani ninavyoparakaja mimi. Nipumzike.
Naomba pesa nipike watoto wangu wale.
Oh. Oh. Sasa hilo ndio ulikuwa umeliacha. Mimi nimekaa huko, nimekaa nimekanya. Nikaona hata bora nikurudie nikupe hiyo ya chakula. Sio kuna safi.
Yanaume halina haya hili.